Hali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kuna story ambayo nimeipata kwenye mitandao ya kijamii, ni kwamba kuhusiana na ndoa. Sasa ndoa kati ya Zuchu pamoja na Simba. Unaambia kwamba bahati mbaya Zuchu hana bahati. Ni kwamba Mama Dangote ameingilia kati. Na baada ya kuingilia kati kwa namna moja ama nyingine, inasemekana kwamba Mama Dangote hataki hata kumsikia Zuchu. Inasemekana kwamba Zuchu bwana ni kama bado hajafikia vile vigezo bwana, au sio? Na inasemekana kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zuchu bwana inaonekana kabisa kwamba amefuata tu maarufu kama wale wengine, au sio? Akimaanisha Tanasha pengine, Zari, Hamisa, anaona kama ni kama wale wengine. Sasa kitu ambacho kinaonekana, inasemekana kwamba Mama Dangote ni kama katika hili sakata la Zuchu kuolewa na Diamond Platnumz, ni kama yeye mwenyewe amelitilia mkazo, amekataa. Amekataa kwa sababu inasemekana kwamba Simba bwana kwa namna moja ama nyingine ni kwamba amezingua. Sasa kama amezingua Simba, inasemekana kwamba Diamond Platnumz bwana inabidi afanye maamuzi sahihi, au sio? Na inasemekana kwamba Diamond Platnumz inabidi aweze kufanya au sio? Inabidi afanye kitu fulani, au sio? Sasa inasemekana kwamba Diamond Platnumz kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba amekatazwa na mama yake mzazi kwenda kumuoa Zuchu. Sasa manake hapo inabidi kwa namna moja ama nyingine atafutwe mbadala. Atafutwe mtu labda pengine wa kuweza kusave hilo sakata. Au sio? Na huyu si mwingine ni Tanasha Donna Oketch, kwa sababu Zari, upande wa Zari bwana inaonekana kabisa kwamba Zari huku wamekataa. Ni kwamba Zari amekataa na inasemekana kwamba amechukizwa na Diamond kuwa karibu na Zuchu. Yaani kitendo tu hicho kimeonekana kabisa kwamba kumkera Zari. Na yeye tunaona sasa hivi kuna picha zikimuonyesha akiwa na mwanaume mwingine. Hiyo ni kama analipiza kisasi. Sasa kuhusiana na kushindana na Simba ni kwamba Mama Dangote huwa anaingilia kati sana masuala ya mtoto wake na huwa hataki masiara, kwa sababu ukicheza na Simba basi ujue umecheza na moyo wa Mama Dangote, kwa sababu Mama Dangote anampenda sana Diamond Platnumz, anampenda mno. Katika watoto anaowapenda Diamond Platnumz anapendwa sana, ukiachana na Esma, Romy Jons, Ricardo Momo, Diamond ndio roho ya Mama Dangote na Diamond ndio maisha ya Mama Dangote, kwa sababu mpaka kufika pale Mama Dangote amemsaidia kijana wake na pia kijana wake ameweza kumsaidia mama yake kufika hatua fulani. Sasa tunaona yeye mwenyewe Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, kila mtu na nafasi yake. Unaambiwa kwamba Diamond Platnumz bwana kwa namna moja ama nyingine ni kwamba ni kama anawaudhi bwana hawa wazazi wake Mama Dangote pamoja na Uncle Shamte, na inasemekana kabisa kwamba Mama Dangote alikuwa anatamani mtoto wake amsikilize, lakini ni kama alikuwa amezama kweli kweli. Yaani unaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch, no, Zuchu alikuwa amemteka zaidi Diamond. Ndio kitu ambacho ndio kilichokuwa kinazungumzwa. Sasa tunaambiwa kwamba Mama Dangote inawezekana akamuita Tanasha Donna Oketch kuja kuolewa na Simba, kwa sababu tayari process zilikuwa tayari zishaanza, au sio? Na baada ya process kuanza, unaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote kule Kigoma alikuwa naye pia alikuwepo. Alikuwepo na tunaona waliweza kumbadilisha dini, anaitwa Aisha, na hiyo lengo zuri tu, lengo lao lilikuwa zuri tu kuweza kuolewa na Simba. Lakini kwa bahati mbaya Mama Dangote ni kwamba jambo lile halikuweza kufanikiwa. Sasa ambapo lilishindikana kufanikiwa, basi Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine ni kwamba akaona kwa nini sasa wasiweze kukaa pamoja, lakini Diamond ndio akaweza kumzingua Zuchu. Alipomzingua Zuchu basi unaambiwa kabisa kwamba mambo yamekuwa tofauti.
Kwamba Diamond baada ya kumzingua Tanasha mambo yakaenda tofauti na akaachana na Tanasha. Sasa hivi kitendo cha Simba kuwa na mahusiano na msanii wake inaonekana kabisa kwamba ni kitendo ambacho hakijapendezwa na familia. Yaani wamekaa kikao na unaambiwa kabisa kwamba mambo hayo hawataki hata kusikia. Au sio? Hawataki hata kusikia kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kama ni kukosa heshima, au sio? Ni kukosa heshima. Lakini pia tunaona kabisa kwamba Mama Dangote hajapenda hata kidogo. Hajapenda hata kidogo kuona Diamond Platnumz anafanya kitu kama hicho. Kwa sababu pia wanaona pengine labda familia ya Zuhura ni kwamba inataka kupata kitu kutoka kwa Simba. Na jinsi jambo linavyoenda, Mama Dangote unaambiwa kabisa kwamba hataki hata kidogo kusikia, kwa sababu yeye mwenyewe ameona kabisa kwamba familia ya Zuchu kuna jambo ambalo inataka kunufaika. Sasa yeye wasiwasi wake ni kuona kwamba kunufaika kwa familia ya Zuchu. Kunufaika vipi? Cha kwanza watapata maradhi, watapata makazi, atawajengea nyumba, atanunulia magari. Ndio kitu ambacho Mama Dangote anaona kabisa kwamba hichi kitu hakiwezekani. Sasa tunaona kitu kama hicho sasa ni kama naweza kusema kwamba ni nyota ya Zuchu bwana haijang'aa. Ingeng'aa kidogo Mama Dangote angeweza kidogo kumpa go ahead Zuchu. Lakini sasa kwa bahati mbaya Zuchu bwana hajapewa go ahead, na mwisho wa siku tunaambiwa kabisa kwamba Mama Dangote amekataa na hiyo ndoa bwana haitakuwepo. Kwa wale watu ambao wanategemea kuona ndoa pengine ya Zuchu siku ya tarehe 14, mimi naweza kusema hapa Mtoto Media kwamba ndoa hiyo haipo kwa sababu Mama Dangote hataki kusikia. Vyanzo vya habari vya kuaminika vinasema kwamba Mama Dangote hataki kumuona Zuchu. Hataki kumuona Zuchu, na wamemwambia kabisa kwamba Simba inabidi akubaliane kitu kimoja. Aweze kumfanya kuwa kama msanii Zuchu au aondoke Wasafi. Kwa mambo ya mapenzi si upenzi hayo yasiwepo, na inasemekana kwamba Mama Dangote ametilia mkazo hilo jambo. Kwa hiyo manake ni kwamba Zuchu atabaki kuwa kama msanii wa kawaida, atakuwa msanii wa kawaida kabisa, na kama inashindikana basi atafute sehemu nyingine. Atafute sehemu nyingine, wavunje mkataba. Akishavunja mkataba basi atafute sehemu nyingine ya kwenda kufanya kazi. Lakini mambo ya mapenzi hapa hapana, kwa sababu aliingia pale kama msanii. Kwa hiyo tunaona kabisa ni nafasi nyeupe kwa Tanasha. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba niingie kwenye habari nyingine. Usikose kupata habari zaidi, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like and comment.